Akizungumza baada ya kukabidhiwa ofisi ya wilaya huko Makunduchi na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo ndugu Khamis Jabir Makame, mkuu wa wilaya mpya ndugu Idrisa Kitwana amesema ni jambo la kushangaza kwa wawekezaji wenye tabia ya kuwaona Wazanzibari hawana faida na kuahidi kwa wilaya hiyo kuwashughulikia ipasavyo wawekezaji wenye tabia hiyo.
Katoka huko akanyanyasa tu labda tuseme wafanyakazi mahoteli, labda akapewa fursa tu maeneo ya kuwekeza, yeye akawa yeye ndo kaja hapa analeta ubepari wa kileo. Nasema kwa hili mimi mwenzenu kupoteza lolote kwenye nini, basi sina hofu na hili. Naomba mniombee Mungu na naomba wenzangu sote tushikamane kuona hili tunalisukuma mbele gurudumu.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya Kusini ndugu Hamisi Jabir Makame amewataka wafanyakazi kumpa ushirikiano mkuu huyo wa wilaya ili kuweza kuzikabili changamoto mbalimbali katika wilaya hiyo. Wakati huo huo, mkuu wa wilaya Magharibi B ndugu Silima Haji amewataka watendaji wa wilaya hiyo kuachana na fitina wakati wa kutekeleza shughuli za serikali ili kuleta ufanisi mzuri wa kuleta maendeleo. Ndugu Silima ametoa agizo hilo mara baada ya makabidhiano ya ofisi mpya ya wilaya Magharibi B na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud.
Ili tushirikiane ili tufanikiwe kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizokuwepo katika nchi hii. Jambo la msingi ni kufuata sheria katika kazi zetu. Sheria ni msingi mkubwa wa mafanikio, kwa sababu sheria zimewekwa na serikali hii na taratibu za nchi hii. Tukizifuata nafikiria tutafika mbali na tutafanikiwa katika maendeleo ambayo tunayoyataka.
Akitoa nasaha zake, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed amemshauri mkuu wa wilaya huyo kutumia busara na sheria zilizopo katika utendaji wake sambamba na utekelezaji wa changamoto zilizomo ndani ya wilaya hiyo.
Changamoto nyingine ziliyopo ni zile za uharibifu wa mazingira, watu wanachimba mchanga ovyo kwa baadhi ya maeneo, ukataji wa miti holela, ujenzi usiofuata taratibu, matumizi ya ardhi yasiyofuata maelekezo na kadhalika. Hayo yote ni miongoni mwa changamoto ambazo kwa sasa utapaswa kuzikabili moja kwa moja.
Nikiripoti mimi ni Asha Haji wa ZBC.